Kiongozi wa mapinduzi ya Sudan Abdel Fattah al-Burhan alisema jeshi litatoa nafasi kwa serikali ya kiraia na haitashiriki katika mazungumzo ya kitaifa yanayosimamiwa na Umoja wa Mataifa na kambi za kikanda. Uamuzi huo uliochukuliwa ili kutoa nafasi kwa vikosi vya kisiasa na vya mapinduzi na vikundi vingine vya kitaifa kuunda serikali ya kiraia miezi kadhaa baada ya mapinduzi ya Oktoba kuwaondoa raia kutoka kwa utawala wa mpito. Mapinduzi hayo yalilaaniwa na misaada ya kibinadamu ikapunguzwa.
نحن جينا الاعتصام هنا لأهداف، أول حاجة إنه إسقاط النظام كاملا، ما دايرين حاجة اسمها انقلاب ولا أي حاجة، نسقط الانقلاب عديل ونجيب حكومة مدنية، حكومة أحلام الشهداء اللي ماتوا عشانها.
Tulikuja kwenye kikao hiki ili kuangusha utawala. Hatutaki mapinduzi haya. Waasi lazima waanguke. Tunataka serikali ya kiraia, serikali inayotenda haki. Tutaondoka tu ikiwa kamati za upinzani zitatuambia tufanye hivyo.
ونحن قاعدين هنا لحد لجان المقاومة والتنسيقيات تعلن إنه فضوا الاعتصام، لأنه نحن حاليا الجهة القيدانة هي لجان المقاومة، نحن بنعتمر تحت أمرها.
Tulikuja hapa kwa sababu wameamua hivyo.
Tangazo la Burhan liliwashangaza waandamanaji wanaopinga mapinduzi, mamia yao wakiwa katika siku ya tano ya maandamano.
اعتصامنا إلى الآن هو مستمر مفتوح.
Tutaendelea kukaa hapa tukipinga mapinduzi na hatutakoma. Watu wataendelea kuja na tutawafikia watu 10,000 au 20,000 kabla ya sikukuu ya Eid. Baadaye usiku wa leo kesho tutaendelea. Watatushambulia kama walivyowafanyia waandamanaji waliokuwa mbele ya makao makuu ya jeshi mwaka 2019. Maandamano yetu ni ya kimya kimya. Hapa kila mtu anatoa maoni yake kwa amani. Tunajadili kile tunachotaka kitokee.
تاكل تشرب تضحك تتناقش في التفاصيل في الجاي.
Madaktari wanaounga mkono demokrasia walisema waandamanaji 9 walipoteza maisha yao na kufanya idadi ya waliouawa kufikia 114. Wiki chache baada ya mapinduzi hayo, viongozi wa kijeshi na raia waliahidi kufanyika kwa uchaguzi mkuu mwezi Julai mwaka 2023. Washiriki wakuu wa kiraia wa Sudan walikuwa wamesusia mazungumzo na viongozi wa kijeshi yaliyoanzishwa chini ya mwamvuli wa kimataifa mwezi uliopita katika juhudi za kurejesha kipindi cha mpito. Umoja wa Mataifa, Umoja wa Afrika na IGAD waliwezesha mazungumzo hayo. Maureen Medza, Mwanzo TV.